Baba zetu walijiuliza na sisi tunaenda kujiuliza vile vile, the same thing, the same question, kwamba je, watoto wetu tutawarithisha nini? Ni swali gumu sana. Ukiangalia unafanya kazi, mshahara ni mdogo, hauna nyumba, hata gari hauna. Embo, ndugu zanguni, wajomba, tuanze sasa leo hii mjomba, tuanze kuanza kusevu hela, tuanze kuisevu hela huku tunaanza biashara ndogo ndogo. Najua kwamba wajomba, we dream big, lakini kuna wakati ukifika inabidi zile ndoto zako kubwa kwanza uzianzie chini. Kwa hiyo tuanze kusevu hela, tuanze kutafuta biashara, hata kama umeajiriwa au hujaajiriwa, tuanze kufanya biashara, tuanze kutafuta biashara ndogo ndogo pembeni, tuanze taratibu. Kama ni biashara, kama ni kampuni, tuanze biashara, tuanze taratibu. Kama tunazalisha product, tuanze kuzalisha product taratibu, au tutoe huduma taratibu, ili hiyo biashara au hiyo product iweze kuwa kubwa. Umenielewa bwana? Ikishakuwa kubwa, leo na kesho toka umemaliza university, umeweza kuwasomesha vizuri, basi wanaweza kuja wakaanza kuenroll, kuingia kwenye ile biashara au ile kampuni, wakaanza kujua wanatokea wapi, badala ya kubeba bahasha na kuanza kuhangaika mjini kwenye corridor za posta kila siku. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanza kujipanga, kwa sababu soko la ajira sio zuri na tunapoendea ni computerized, inazidi kuongezeka. Kwa hiyo soko linazidi kuwa gumu. Kwa hiyo tuanze kufikiria ni njia gani za kuwarithisha watoto wetu. Kama utawajengea nyumba nzuri, apartments ambazo watakuwa wanachukua kodi, wanaweza kusomesha watoto wao tena wajukuu, itakuwa ni vizuri sana. Lakini lazima tuanze kufikiria watoto wetu watakuja kurithi nini. Ivan the Don, always I love you. Subscribe, ni follow, share na wengine. Nondo hiyo. Bye bye, ubarikiwe na Mungu akupe. Amen.